Karibu ndugu mtazamaji, leo najifunza jinsi ya kutumia kipaji chako ili kujipatia kipato kikubwa kwa mwezi, kipato kuanzia milioni 10 na kuendelea. Basi nikataka kusisitiza tu kwamba na wewe unaweza. Je, unangoja nini? Karibu tuendelee. Hapa nataka kuzungumzia vipaji kama sarakasi, kuigiza, utunzi wa mashairi na kusoma mashairi, ngonjera, usimulizi yani hadithi, uandishi mbalimbali wa habari au vitabu, uchambuzi wa habari au uchambuzi wa kitu chochote kile, kipaji au tuseme taaluma yake ya walimu au taaluma yake ya udaktari, kujiingizia kipato zaidi ya milioni 10 nje ya ajira yake. Basi tuendelee. Hapa tutatumia website moja inaitwa socialblade.com. Kwa socialblade.com ndio hii hapa. Tukifungua hapa basi tutajifunza hayo. Hii ni website ambayo huwa inatoa orodha ya mtu ambaye kiasi ambacho mtu anaweza kaingiza akiwa na YouTube channel. Katika YouTube channel hiyo akaweka video mbalimbali kwa vitu nilivyosema hivi, kwa mfano video za sarakasi. Yaani kama yeye anajua sarakasi, basi anaweza kana anafanya sarakasi zake afa anajirekodi, basi tayari akiweka hizo video mbalimbali zinaweza kuvutia watu na wakaangalia watu, tayari baadaye hizo video zinaweza kumuingizia hela. Kwani YouTube wenyewe wataanza kuweka matangazo yao, matangazo ya biashara kwenye channel yake, kuruhusu matangazo mbalimbali ya biashara kwenye channel yake ili yeye aweze kupata hela na wao waweze kupata hela. Na vile vile mtu anaweza akatumia video zake za maigizo akaweka YouTube, basi akishaweka zitamsaidia yeye kupata kipato fulani, kama nilivyosema inaweza kuwa kuanzia milioni 10 hata zaidi kwa mwezi. Basi tuendelee, tuangalie hapo. Kwa mfano mtoto Yohana kwa hapa Tanzania, yeye ni mwimbaji, anaimba nyimbo, ana channel yake inaitwa Yohana Anton. Kwa hiyo tukiweka hapo kwenye hii Social Blade, na hapa hakikisha umechagua YouTube kwa sababu na zingine za Twitter nini au Facebook, lakini chagua hapa YouTube, andika hilo neno jina Yohana Anton. Kwa kubonyeza search tayari itakuletea orodha, itakuletea taarifa za huyu mtoto kuanzia kwamba hii channel ilifungua lini. Kwa kuandika Yohana Anton pale na tukabonyeza search tayari itatuletea huyu mtoto hapa, na tutuonyesha kwamba kwa alifungua tarehe 8 Juni mwaka 2018. Sasa ameshaweka video 26. Yeye tuangalie hapo calculator hii hapa. Yeye anasema kwamba kwa mwezi anapata mpato 249 dola mpaka dola 4,000. 249 mpaka dola 4,000. Kwa hiyo tunajumlisha tunagawanya kwa mbili. Gawanya kwa mbili hapo. Sasa hizi ni katika mfumo wa dola. Tuende kwenye shilingi imebadilisha kwa 2300 tuone kwa kadirio la juu ni kama vile 4,800,000 kwa mwezi. Hii hapa ni kwa mwaka. Kwa hiyo na yeye wanamrenki katika grade B hawa jamaa wa Social Blade. Sasa huyu ni mtoto, fikiria sana ni mtoto lakini anapata kiasi hicho kwa mwezi, 4,800,000, wastani wa 4,800,000. Sasa yake kishakuwa mkubwa na hii channel tayari ina muda mfupi tu, imefungua mwaka 2018. Twende kwa Miriam Chirwa. Miriam Chirwa yeye naye ni mtoto, yeye ni mwimbaji. Miriam Thomas Chirwa hii hapa. Yeye alifungua hii channel mwaka 2012 tarehe 14 mwezi wa 10. Sasa yeye saizi ana kipato kwa mwezi wanakadiria kuanzia dola 64 mpaka dola 1,000. Kwa tukiangalia tu wastani wake hapa, gawanya kwa mbili, tunapata kwamba ni dola 532. Tukizidisha kwa 2300 kadirio la juu la dola kwa saizi, ni tayari ni kama vile anapata 1,223,600. Naye bado ni mtoto. Sasa twende labda kwa channel zingine hizi zinazohusiana na masuala ya habari, labda ya Millard Ayo. Tukisearch pale, yes, Millard Ayo hii hapo. Haya, yeye Millard Ayo hii hapa anasema alifungua mwaka 2012 Septemba 22. Yeye amesajili kama channel ya sports ya michezo na ipo Tanzania. Sasa ana subscribers 2,180,000. Yeye kadirio la pato lake kwa mwezi inaanzia dola hii hapa.
Dola 6,100 mpaka dola 96,900. Kwa hiyo ukigawanya kwa mbili hii hapa, kwa sababu hii tuangalie wastani wake mara 2,300, na tayari pato lake kwa mwezi ni kama vile 118. Shilingi ni katika mfumo wa shilingi milioni 118 450,000. Kwa hiyo ni kwa njia ya YouTube tu tayari anaanza kupata kipato kikubwa kiasi hicho, na bado kwa shughuli zingine anazofanya. Na hiyo ilikuwa ni upande wa habari. Kama nilivyosema, kupitia kipaji sasa, kipaji ulicho nacho kitumie ili kikupeleke hatua moja mbele. Na vile vile ni pendekezo kwa wazazi au ni maoni kwa wazazi, kama mtoto wako akiwa na kipaji cha sarakasi au kipaji cha kuigiza au kipaji cha mashairi au ngonjera au anapenda kusimulia hadithi au ni mwandishi au mchambuzi au vyote vile ambacho anapendelea mtoto, usimkataze. Kuza hicho kipaji cha mtoto, kwa sababu baadaye kitakuwa ni sehemu ya yeye kujipatia kipato na ikamsaidia kusonga mbele, kusaidia jamii yake na yeye pia. Twende labda kwa huyu, yeye anahusika na masuala ya mapishi, Meg at Home. Yeye anazungumzia mapishi. Yes, yeye hapa Meg at Home. Yeye alifungua hii channel mwaka 2016. Yeye kipato chake kinakadiriwa kwa mwezi ni dola 29. 29 mpaka 461. Haya, gawanya kwa mbili ni hiyo hapo, mara 2300. Kwa hiyo inakadiriwa kama anaingiza 563,000 kupitia kwa kutoa elimu ya mapishi mbalimbali. Mapishi mbalimbali ndio kumwangalia hapa Meg at Home. Kwa yeye ana video zake hizo hapo, zinazungumzia mapishi mbalimbali. Kwa hiyo haijalishi kwamba ukasema kwamba mimi sijui kuigiza, basi fundisha kupika watu wapike chakula mbalimbali katika familia zao. Fundisha Kiingereza. Kwa mfano huyu dada yeye anafundisha Kiingereza. Huyu hapa watu muone, yeye anaitwa Dorothy. Jifunze Kiingereza na Dorothy. Haya, huyu hapa Mwalimu Dorothy, yeye baadaye kama mtu akasoma chuo afu anaanza kusema kwamba ajira hakuna, ajira hakuna, fungua darasa lako YouTube, fundisha watu, utapata kipato kinachoeleweka tu. Kwa mfano yeye sasa hapa anapata dola 48 mpaka 760 kwa mwezi. Gawanya kwa mbili, napata pale 404 mara 2300, tayari ni shilingi 929,200. Ni kama vile mtu aliyeajiriwa, lakini unaweza kufundisha mara moja leo ukapumzika, wiki nyingine tena ukafundisha, ukapumzika, ukaendelea na shughuli nyingine, lakini tayari ukaanza kupata kipato hicho hapo, dola shilingi 929,200. Hiyo ni kadirio la chini, na vivyo kuna kadirio la mwaka hapa, estimated yearly earnings. Kwa hiyo ni wewe sasa kuamua kwamba je, mimi nijikita katika kitu gani? Na katika dunia ya leo, dunia ambayo ni ya habari taarifa, wanasema kwamba mtu kuwa maskini anaamua mwenyewe, lakini kuwa tajiri vivyo anaamua mwenyewe. Unaweza kuwa tajiri bila hata kutumia, bila hata kuwa na kiwanda, lakini ukawa na channel yako tu ya YouTube, ukachagua kitu ambacho kama wewe katika YouTube uweke nini, aidha sarakasi kama wewe unajua sarakasi, au kuigiza kama unajua kuigiza, au mashairi kama unajua wewe mashairi, ngonjera, simulizi mbalimbali, uandishi, kwa unaandika mada mbalimbali, uchambuzi wa vitu mbalimbali. Kwa mfano unaweza kama kuchambua michezo au uchambuzi wa magazeti na kadhalika. Unaweza kutumia kipaji chako na taaluma yako ya udaktari kufundisha watu masuala ya afya ili watu wasiendelee kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Unaweza kuwa na programu ya kompyuta, ukawa unafundisha watu kompyuta kwa njia ya YouTube, watu wajifunza bila hata kwenda darasani, basi wajifunza kupitia wewe. Unaweza kuwa unafundisha kama hivi nilivyosema, Mwalimu Dorothy anafundisha Kiingereza. Unaweza kuwa unafundisha mapishi kama huyu dada yetu anaye ambaye ameweka hii channel yake ya Meg at Home. Na vile vile kwa mpaka sasa hizi kuna watoto ambao ni matajiri sana. Kwa mfano huyu mtoto Angelica, anaitwa Angelica Hale. Yeye ni Marekani huyu mtoto.
Angalia sasa, yeye huyu hapa, yeye alifungua hii channel mwaka 2012 na bado mtoto tu, sasa na video 197. Sasa malipo yake kwa mwezi yeye ambao analipwa na YouTube kulingana na matangazo mbalimbali ni kuanzia dola 1,000 mpaka dola 116,200. Kwa tukijumlisha tugawanya kwa mbili tunapata kwamba ni dola 8,150 mara 2,300. Yeye ni kupitia uimbaji kwa mwezi mwaka anaingiza dola, anaingiza shilingi milioni 18, 18,745,000 kwa mwezi, kiasi kwamba kama nyumba ya kawaida kila mwezi anaweza kanajenga nyumba. Sasa je, wewe mwenzako unasubiri nini? Je, uendelee kusema kama maisha ni magumu? Utasema magumu kama wewe mwenyewe yawe magumu, lakini maisha sio magumu kiasi hicho. Ni wewe tu kwa Mungu kujitoa na kutumia kipaji ambacho Mungu amekupa ili kiwafaidishe na wengine. Basi ni kwa namna hiyo unaweza kaingiza hela kupitia YouTube. Na tuna wasanii wetu Tanzania, kwa mfano Jot ameanza anatokea mbali sana, lakini sasa hizi naye ana TV yake hapo, ukiangalia yeye yuko hapa. Yeye sasa hizi yupo kwenye kiwango hiki hapa. Sasa hiki na wao utajua kuzidisha uone kwamba yeye kwa mwezi analipwa shilingi ngapi. Kuna kina Masanja wakiwa kama ndio mfano kwetu sisi, wanafanya shughuli zingine lakini vivyo na kuigiza hawajaacha. Masanja TV hii hapo, yeye yule pale mzee mwenyewe mkandamizaji. Kwa yeye na yeye kwa mwezi ni kiasi hicho anacholipwa na YouTube, kwa mwaka ni kiasi hicho. Basi nikataka kusisitiza tu kwamba na wewe unaweza. Je, unangoja nini? Basi ukiwa na maoni au ushauri, mapendekezo, usisahau kutuandikia kwenye comments chini. Karibu sana.